Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumaliza tafsiri ya aya 5 ya Surat Al - Jinn, tunaendelea leo inshallah na aya 6. Aya 5, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal-jinnu 'ala Allahi kadhiba. Naam. Na aya 6, wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinn, ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Aya 5 tumeelezea vya kutosha ya kwamba majini wanasema ikiwa ni wahi wa anna, ikiwa ni kauli ya majini wa inna, kama riwayati zinavyokhtilafiana katika usomaji wa aya hizi kwa qiraat mbalimbali. Wa anna, na ya kwamba dhananna, sisi tulidhani, an lan taqula al-insu waljinnu ala Allahi kadhiba, ya kwamba hawatasema insi wala jini, binadamu wala majini hawatasema uongo juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na qiraa zote hapa nasema antakula, isipokuwa hii tulitaja kwamba Imam Yaqub katika qura hapa yeye anasema an lan taqawwala, an lan taqawwala. Tumeona taqawwala katika surati Al-Haqa, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil. Tofauti ndogo baina an taqulu wa taqawwal ni kwamba alqaul inaweza kuwa sadiq, inaweza kuwa kidhb, inaweza kuwa ni kweli sidq, inaweza kuwa uongo, ihtimal moja ya mawili. Lakini taqawwala siku zote inakuwa ni uongo, ni kitu cha uzushi kabisa, aqwali mtu anatunga tu. Kwa hivyo qiraa moja tu katika qiraat al-ashr ndio alisoma kwa taqawwala badala an taqul, wa anna dhananna an lan taqula al-insu wal-jinnu ala Allahi kadhiba. Aya 6, wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Na maana aya hii, wa annahu kana rijalun min al-insi, na hakika walikuwako wanaume katika binadamu, katika watu, min al-ins, yaudhuna birijalin min al-jinni, hawa watu wanaume katika watu waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume wa kijini, rijalu min al-ins na rijalun min al-jinn. Imetumika hapa wanaume katika watu na wanaume katika majini. Fazaduhum rahaqa, wakazidishia tabu raha. Wa annahum, and verily, wa annahu kana rijalu min al-insi, there were men among mankind, there were men among mankind, rijal min al-ins, ya'udhuna birijali min al-jinn, who took shelter, who took shelter, yani kutafuta kujikinga, to seek refuge, asylum. Ya'udhuna, who took shelter, birijali min al-jinni, with the masculine among the jinns. Basi anasema fazaduhum raqa, but they, majini, increase them, mankind, in sin and disbelief, wamazidisha rahaqa. Warahaqa hapa inatafsiriwa ni dhambi na kufr, yote ni katika rahaqa. Yaudhuna, wanajikinga, alistiadha, to seek refuge. Na tunaposoma Bimaana neno yaudhu, yaudhuna, alaudh walistiadha, talab allujuu, kutafuta nini? Kinga na refuge na asylum. Wanatafuta nini? Wanasema tunaposema a'udhu billahi minash shaitani rajim, indama naqra, tunaposoma a'udhu billahi minash shaitani rajim, astainu billah wa alja'u ila Allah wa asta'idhu billah wastaghithu wa aludhu wa atlubu al-aun walistijara, yastajir, kuingia katika himaya na kinga na kutaka msaada na kutegemea maana. Sasa kwa hivyo hapa dini yetu ya Kiislamu imetufundisha nini? Kujikinga kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wakati wa ujahili walikuwa binadamu walikuwa wanakwenda kujikinga kwa majini, yaudhuna birijali min aljinni fazaduhum rahaqa khawfan wa irhaban wa ru'ban. Alisti'adha bighairi llah, kujikinga kwa ghairi ya Allah inazidisha hofu na vitisho na kuogopa. Kana al-arab zamani, الرجل من العرب إذا أمسى في واد qafir, anasema Mwarabu yoyote zamani wakati wa ujahilia, unapomjia usiku katika bonde wadin qafr, yani bonde lilokuwa tupu kabisa, hakuna chochote, fi baadhi masayirihi, katika miendo yao, wakhafa ala nafsihi, na ikawa wanaogopa kwa nafsi zao, walikuwa wanafanya nini? Yaqulu, wakisema, wanafika usiku kabla hawajalala, wanaogopa vitisho, wanasema a'udhu bisayidi hadha alwadi min aljinni min sharri sufaha qaumihi. La, walikuwa wanasema hivi, a'udhu bisayidi hadha alwadi min sharri sufaha qaumihi, najikinga na bwana wa bonde hili, najikinga kutokana na shari ya masufaha wa kaumu yake, Nabii Iblisi yani. Walikuwa wakisema maneno haya, wakishasema basi wao huwa wanalala, wanaona kwamba majini ndio wanahifadhi, wanalala usiku wakiwa katika amani na salama. Dini yetu imetufundisha tujikinge kwa Mwenyezi Mungu, lakini jini anataka watu wawe dhaifu, wawe wanamwogopa. Majini walikuwa wakitumia fursa kama hiyo, udhaifu wa binadamu na ujahili wa binadamu na ujinga wake. Kwa hivyo katika mabonde mengi, na katika moja katika mabonde maarufu wanaita Wadi Abqar, walikuwa hii ni fairyland, wanasema fairyland. Wanapofika hapa na mabonde mengi mengineo, walikuwa wanaogopa, yaudhuna mpaka ile daraja ya kufikia alubudia ya kuabudu majini. Hofu hii inafanya wao ndio watumie fursa majini kuwatisha zaidi binadamu. Kwa hivyo wa annahu kana rijalu min al-insi, wanaume wa binadamu, kanu yaudhuna birijali min aljini, walikuwa wanajikinga kwa wanaume wa majini. Madha nastambit, tunapata kujua kitu gani hapa? Kwamba ikiwa binadamu wako rijali na nisaa, wanaume na wanawake, kwa hivyo katika majini pia walikuwa na wanaume na wanawake, na kwamba wanatakathar, wanazaliana na wanakufa pia. Hivi ndivyo tunafahamu dini ya Uislamu. Wama a'dhamu hadha din, ma a'dhamu lislam, utukufu ulioje wa Uislamu, kwamba Mwenyezi Mungu anatufundisha tukitaka kujikinga tunasema nini? A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Tukija pahala kama humu penye mabonde ya kutisha haya au popote, naudhu bikalimati llahi tammati, najikinga min sharri ma khalaqa, na shari ya kila alichokiumba. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Uislamu umetufundisha tusome Fatiha.
Umefundisha tusome Ayatul Arsh, Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Imetufundisha tusome Almuawidhatain, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, tusome qul Allahu. Hizi sura zote hizi tunajikinga kwa Allah na shari yoyote. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Shetani yoyote akitaka kukuchezea, akitaka kukutekenya hata kidogo, jikinge kwa Mwenyezi Mungu tu, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, khalas, fasta'idh billah. Mwenyezi Mungu anasikia na anajua kila kitu. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tukabili mambo kama haya. Katika ujahili uoga ulikuwa mkubwa, na kwamba fursa hii walikuwa majini wakitumia. Ndio kwa maana aya ikasema nini? Yaudhuna birijali min aljinni fazaduhum rahaqa, basi hawa kwa hivyo wakawazidishia madhambi na hofu na kuogopa kukubwa na vitisho, wamewazidishia kufr, wamewazidishia katika kuogopa kwao, basi wameingia katika upotofu mkubwa. Fazaduhum. Suala hapa nasema man zada man, nani kamzidishia nani? Kwa inavyoonyesha hapa kwamba ikiwa imetaja rijalu min al-insi yaudhuna birijali min aljinni, aliyetajwa mwanzo ni insi wakiwa wanajikinga kwa jini, fazaduhum rahaqa, basi binadamu wanaweza kuwa wamewazidishia rahaqa, dhambi na kufru na kibr, maana wamewazidishia ni binadamu waliozidishia rahaqa nani? Majini. Lakini kwa maana mbio mbio utakayopata, ikiwa wamejikinga kwao, basi majini ndio kwanza wamewazidishia madhambi na kufuru na kuogopa, wanatumia fursa kuwatisha. Kwa hivyo inaleta maana zote mbili, binadamu anamzidishia rahaka jini au jini anamzidishia binadamu rahaka. Kwa hivyo na nini inapoleta maana kwamba fazaduhum, au majini ndio fursa tunapata, wakazidishia binadamu rahaka, kufru na hofu. Hii inaonyesha maana kwamba aljinni zadu lins rahaqan fakanu yaabudunahum, binadamu wakawa wanaabudu, wanaamini, yuminuna bihim wayakhafunahum, wanaogopa. Fataban zaduhum rahaqa wainda daiman katika kufr. Ama binadamu wamewazidishia raha majini, naam, wamewazidishia kibri kubwa na ubwana mbele ya majini, mbele ya binadamu, wamewazidishia adhabu siku ya Jahannam, katika moto wa Jahannam. Watazidishia zaduhum rahaqa, natija ya mwisho baada ya kushakufa na kufufuliwa. Kwa hivyo hivi ndio kuja na maana kule tunapata khashiatan absaruhum tarhaquhum dhilla, dhilla, udhalilifu unawachosha. Na hapa kauli ukisema fazaduhum, wamewazidishia, ina maana kwamba rahaka ilikuweko bado, basi imezidi tu. Fazaduhum kanu murhiqina awalan thumma zaduhum, wakazidishia. Wa annahu kana rijalu min al-insi yaudhuna birijali min al-jinni fazaduhum rahaqa. Hapa imetangulia ins kuwa nini? Kwa maana ilivyo kwamba wenye kutegemea binadamu, wenye kutegemewa ni majini, na wote hii ni kazi ya rijali, wanaume, wanaume hawa na wanaume hawa, sio wanawake. Fazaduhum rahaqa. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.